Na bila shaka mtazamaji, ukisikia kengele unajua kwamba tumejitosa ndani ya Gumzo la Sato. Jamani, ikiwa ndio kipindi cha kwanza bab kubwa kabisa mwaka 2025. Leo tuko na wanawake ndani ya studio, kwa hivyo tunataka kusikia nderemo ziko wapi jamani? Nakwambia mtazamaji, lazima tuanze Gumzo la Sato kwa mbwembwe na mwanaume pekee wa kipindi cha Gumzo la Sato, Lofty Matambo. Tumemfukuza kidogo, alituringia sana, akasema mwaka jana alikuwa wapi Bikazo? Thailand, eh?
Alikuwa Thailand.
Thailand, lakini pesa zimemwishia sasa, amerudi zake Chonyi, anang'ang'ana kule Chonyi na zile panya oh, ni matari na Pinji.
Na Mathali, na Mathali, na Pinji.
Ehe, hatutakuwa naye hii leo, lakini bila shaka ataungana nasi pia katika mitandao ya kijamii. Karibu mtazamaji, kipindi cha leo ni kipindi ambacho tunajitosa katika masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano. Na unajua tena Waswahili siku zote wanasema mapenzi ni ya wawili, mapenzi ni kama kiswibu, lakini pia vile vile mapenzi huwa yanaingia doa, lakini yakiingia doa yanamwathiri nani? Sasa hii leo tunajitosa katika swala zima la talaka. Wazazi wanapopendana, wanapoitana baby baby, lakini sasa ile baby baby inapoisha kwisha kuwa baby baby, talaka inaingia, mtoto anajihisi vipi? Na hii leo siko peke yangu, niko naye Daktari Mumbi Margaret. Huyu ni mwana saikolojia na pia ni mamake Kerry Kagiri. Na labda najiuliza Kerry ni nani? Wengi labda wamemuona katika mitandao ya kijamii, ni mwanahabari, lakini Kerry pia ni mtoto mwenye kisa ambacho wazazi wake walijitosa katika mapenzi na mahaba, wakajitosa ndani ya ndoa, lakini ikawa hewa la hewa la ndoa ikaisha. Na sasa anasema mimi kama Kerry iliniathiri kumwona mamangu akikusanya virago vyake ama babangu kumwona akikusanya virago vyake. Na vile vile Bikazo yupo studioni, mshauri nasaha amesema mwaka 2025 madera tena si ya Isilii, haya ni ya Thailand. Karibu sana nyanya.
Shukran. Na mimi nasema tu Happy New Year.
Happy New Year. Na tumekuuliza pia swali katika mitandao ya kijamii kabla tujajitosa kwa wageni wetu. Je, unajua athari za migogoro ya ndoa kwa kizazi chetu kijacho? Mtazamaji, je, unajua athari za migogoro ya ndoa kwa kizazi chetu kijacho? Zungumza nami at NTV Kenya, at Mwaka Frida Shtegi, ikiwa ni Gumzo la Sato. Na Gumzo la Sato inaanza rasmi moja kwa moja kwa Daktari Mumbi Margaret.
Lasato.
Karibu sana studioni mami.
Asante sana.
Unajua ni vigumu sana kukuweka upande huu wa kukuhoji kwa sababu wewe ni kama mamangu, tumejuana miaka mingi sana, lakini tungetaka kujua jamani, kwanza mwaka 2025 umeanza vipi kwako?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Yes. Nimeanza vizuri na nataka kuambia watazamaji Happy New Year. Nawatakia kila la heri, baraka zote za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Yes, mimi.
Na mnapendeza na mwanao, eh? Nasema mambo ni ready ready tu.
Asante. Asante sana. Ni kuamua tuanze tukiwa watu wazito na tumalizie hivyo hivyo.
Ehe. Tukiwa wazito.
Yes.
Naam. Mami, uliingia katika ndoa na ikawaje mpaka ikafika wakati wa talaka?
Nataka kusema kwanza, unajua Biblia inasema katika Malakai, nataka kusema kama disclaimer. Biblia inasema Mungu hapendezwi na ndivu na talaka, hapendezwi.
Talaka.
Hiyo ni Malakai 2 verse 16. Sijui niseme Malakai 2:16 vile mtu atajibu tu na Kiswahili hivyo. Na nikaingia 1989 kulikuwa Septemba, nikakaa nikatoka 25th March 2006 nakumbuka. Na nilikuwa nasema mambo mengine yale nimejua wakati huu, kaa ningekuwa na mshauri anatembea na mimi saa ingine, yes, saa ingine singetoka.
Naam. Kama Bikazo.
Lakini saa ingine, saa ile unatembea kwa hii maisha, unapata mimba, unapata watoto, unaenda kikazi, unaendelea na maisha tu, na una na maisha hii iko na prika prika zake tu, tuseme unapatwa na changamoto sana, lakini hakuna hata mtu wa kwenda kulilia.
Naam.
Ama saa ingine unaona saa ingine changamoto ni kitu ya kuficha, huna mtu unaweza uzungumuze naye.
Yani tunasema na kizungu, huna confident.
Na hizo enzi zenu ilikuwa ni ile unaambiwa mwanamke akiolewa, enda ujistiri, tunza mume wako, ya kwako yaeke kwako.
Aha.
Ehe.
Hebu nikwambie hapo umekuja. Unaambiwa kukaa na kama mtu kama mimi, ikiwa nitaruhusiwa niseme vile tunaita mwanamke ama mama ama a married woman, tunamuita mutumia katika Kikuyu.
Naam.
Nimetoka kwa hiyo Kikuyu tunasema ni kitu ya kunyamazia. Kile chochote unaona unanyamazia, kile chochote unaona unafunika. Tunaenda tunafunika, tunafunika, usiwahi kufunua.
Naam. Haraka upesi, kwa sababu pia tungetaka kusikia sauti yake Kerry. Sasa wakati huu wote uko kwenye ndoa, unafunika tu, unafunika, unafunika, unafunika.
Yes.
Watoto wako wanaona kinachoendelea?
Kwa sababu watoto wako wachanga, kile tunajua na sasa nimejua kwa kisaikolojia, watoto husikia, watoto huona na watoto huiga ile mambo unafanya, ile actions, lakini saa ingine hawana uwezo wa kusema. Lakini kuna wakati saa yote unataka ukifanya kitu ama umekasirika ama umeona changamoto yoyote, unataka kuficha watoto, lakini watoto si wajinga. Hebu nikupatie kanafasi kidogo nilipewa na rafiki yangu. Siku moja alikuwa ananiambia, na hata sikuwa najua wanagombana, lakini alikuwa ananiambia mtoto wake alienda akamwambia, unajua ile keyhole ya mlango hiyo, kijana alikuwa akisikia kuna mgogoro anaenda anaangalia, anachungulia, na kile kinafanya achungulie ni ahakikishe mama yake ako safe.
Anachungulia.
Si unaona ni katoto kadogo lakini kamesikia ya, kwa hivyo kanasikia si I'm not protected, kunaweza kutoka aje, kutokea aje, lakini nasikia mgogoro.
Kanaelewa. Shikilia hapo mami.
Yes.
Kerry Kagiri, rafiki yangu wa miaka na mikaka jamani.
Hi, girl.
Ai, sikujua itafika siku utakuwa unakaa upande wa pili.
And I'm like, what am I doing on NTV? Oh my God.
Karibu sana Kerry.
Asante.
Kerry, what did you see? Uliona nini ulipokuwa mtoto mdogo?
I really, nililelewa na two God-fearing parents. Like literally, us guys were in the church, serving God, loving God. And I remember even seeing my parents like doing nice things together. Nakumbuka hata kuna saa walikuwa wanatuacha wanaenda. So sikuwa na a full picture ya nini inaendelea. But kenye nakumbuka that day, I can't even imagine she remembers the day, but ilikuwa 2006, nilikuwa shule, nikapigia, nilikuwa jaribu kupigia mom, sikumpata, so nikapigia dad.
Naam. Naam.
Dad akashika simu, nikamwambia, "Hi dad, tulikuwa tunaenda drama festival, tulikuwa tunaenda Coast na nilikuwa nimefaulu kuwa kwa team ya the 40, tukiimba hapo Kijaluo gimara mara midara dine mama."
Naam.
Yani no.
Tukuweke kelele.
So nilikuwa nataka kuambia waniletee vitu za kwenda Coast sasa kwa trip mazee, na tumepita na drama festival was a big deal back then.
Ehe, ni Mombasa jamani, si Kiambu hapa tu. Ni Mombasa. Yes.
And so I remember my dad aliniambia, nikamwambia, "I'm really looking for mom, I can't get through to her." Akaniambia, "Your mom left." Nikamwambia, "Dad, hello, pardon? Daddy, unasema nini?"
Naam.
Akaniambia, "Yeah, your mom has left, but all be well." Sasa hapa ndio the drama ikaanza. So I think he communicated to her because one thing that my parents wamefanya na imenisaidia sana, they are cordial. Hata kuna siku nilikuwa najaribu kuwacheza, nachukua pesa kutoka mom, nachukua pesa kutoka dad. Alafu wakipatana mahali wanajua nimejaribu kuwacheza.
Umewaseti.
Unajua ukiona hawasikizani pia wewe unaingia. It's a naughtiness of a child.
Unaingia kidogo ehe.
I know many of you have done it at home.
Aha.
So mom akakuja kunitembelea kuniletea vitu za kwenda Coast. Unajua mama aliniletea nini? Biblia peke yake.
Ah.
Hakuniletea pesa.
Jamani. Mombasa kwataka swimming costume jamani.
Do you remember, mom? You brought me a pink Bible peke yake, akaniambia, "You'll need this."
Na sasa hiyo hakuelezei ni kipi ambacho kinajiri.
Hapana, anaeleza nani? Who am I in the equation?
Mama Kerry, uliamka ukatoka ukaacha watoto?
Aya. Uko sawa?
Niko sawa.
Vikaza shaanza kulia. Uko sawa nyanya?
Niko sawa, niko sawa.
Ama pia umpewa talaka?
Niko sawa mimi.
Nilikuwa nataka kusema ilikuwa Saturday, hiyo Saturday sikuacha watoto. Yeye alikuwa shule na nikafikiria hata akikuja
I was in boarding.
Ah.
kutoka shule saa ingine atakuwa amepona pona na mimi nitakuwa pahali nilikuwa nimeenda, Nitakuwa nimefikiria. Unajua siku ya kwanza kuondoka kwa nyumba husemi utaenda uende, kiendaga kabisa.
Aha. Aha.
Ilikuwa kama siku ya niende nifikirie. Unajua hata hiyo inaruhusiwa kukujima muda ufikirie ni nini hiyo imekukasirika na nini.
Aha. Ujipatie muda wako. Naam. Uko na watoto wangapi saa hiyo?
Lakini nilikuwa na watoto wawili, lakini nikachukua ule mdogo na nikachukua msichana wa kazi, ili pahali tu nita land, nitaenda, nitapata mtu, kwa sababu Monday si nilikuwa kazi na ilikuwa Saturday.
Aha. Mhm. Naam. Naam, mwelekezi ananijuza kwamba tuko na dakika kama 2 hivi tuchukue mapumziko mafupi, lakini kwa haraka upesi, Mama Keri, umechukua virago vyako, umetoka na watoto, sasa ndio kabisa kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Kuna wakati ambao ulijihisi kana kwamba wacha nirudi katika ndoa yangu kwa sababu ya hawa watoto wangu?
Si mara moja, si mara mbili nilikuwa nafikiria ni vyema nirudi ama nisirudi.
Mhm.
Lakini nikakaa tu, unasikia unaficha, hata huambii watu, watu wengi hata hawajui ka umetoka ama hujatoka. Watu tu wako hapo tu, we unaenda kazi Monday, Tuesday, Wednesday, unarudi weekend ndio huko. Lakini kuna wakati mwingine unaona kaa ni nini hii. Unajua binadamu tunaambiwangwa only a fool who does not think or change, kuchange, fikiria zako.
Changes mind.
Mhm.
So ninakaa nasema hii ni na unasikia tu kwa sababu ya wokovu na kwa sababu ya kazi ile unafanya kanisani, unajiuliza, unajihisi ukienda kujiita kama mkutano ile umelala, unajiuliza sasa ni nini hii?
Mbona nilitoka?
Lakini unakaa na unasikia hakuna mshauri yako pamoja na hata wewe hutaki kuambia watu wale wengine. Kwa hivyo ninataka kukuambia si mara moja nililala nikafikiria au nirudi nisirudi.
Mhm. Ama mbili.
Na ninakaa nina yes.
Mm. Naam, tukichukua mapumziko Keri, tunapeleka haraka kwa sababu gumzo ukimbia sana.
Gumzo naona inakimbia.
Na lazima pia tumsikie nyanya. Keri, ile siku ambayo ulijua kabisa sasa mama na baba hawarudi katika chumba kimoja, wewe kama mtoto ilikuwa vipi?
Ilikuwa ngumu sana because hii ni family yetu.
Mm.
It's ours. Ni kitu hata mimi niko a part of it. It's not their family.
Mhm.
It's ni family yetu. Ilikuwa ngumu sana. Lakini nikiwaangalia individually, I can see kenye Mungu anafanya kwa maisha yao wakiwa hivi wako kando.
Mhm.
So hiyo ilikuwa inanipatia tumaini.
But uko mdogo saa hiyo bado hujaanza kuona.
No, 16. 16 is quite, I was, yeah, so I saw it in full color.
16. Naam, ulikuwa unaelewa elewa. Mhm. Na ukienda kwa baba, je, anazungumza mabaya kuhusu mama ukikuja kwa mama?
No, that's, hiyo ndio kitu ilisaidia sana.
Mhm.
Na mimi kukuwa na a good relationship because one thing mama alisema, mimi sitawahi waambia anything, sitawahi wafanyia anything ndio ati msipende baba yenu. And even my dad, the only thing najua babangu yusema sana is like personality yako ni kama mama yako, but I don't think that's a bad thing.
Mhm. Mm.
I really admire her personality.
Mhm.
So other than that, naona walijaribu sana kufichana the details. Juu hata nakwambia as a child watu wananiulizanga sana hiyo swali. In fact neighbors hata nini ilifanyika, mimi niko like mimi sijui kama wameamua wote waende kwa life yao, mimi sijui.
Mm. Hata wewe.
But honestly to date, like okay, naweza jua like maybe there was this issue or that issue because tulikuwa familia, tulikuwa tunakonsultiana sana.
Mhm. Yeah, naam. Aha.
Nakumbuka hata mambo ya pesa, kuna siku dada alituita mkutano sisi wote na akatuambia, even I was 14, sitawahi sahau hiyo meeting.
Mhm.
Tulikuwa kwa family meeting kama kidogo kwa boardroom about finances, hapa ndio tuko, mimi nataka kufanya biashara, mamako abaki kazi, tufanye hivi tufanye hivi, and it seemed like everything was fine.
Mm. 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 Haya, Bikazo, umesikia? Ehe, unasemaje kuhusiana na hili? Kwa sababu mtoto anasema ndio aliathirika, lakini ikafika wakati akasema hewala, kila mtu na maisha yake.
I
Hata mimi pia nina yangu.
Jinsi walivyojisimulia, haswa mama ameanza na neno vizuri sana ya kwamba Mungu anekataa talaka.
Naam. Mm. Mhm.
Na tena aliporudi chini akasema, na mimi namjua Mungu na kanisani watasemaje?
Mhm.
Umeolewa katika ndoa, haujaolewa na kanisa.
Mm.
Na hapo ndo makosa yanafanyika.
Mhm.
Mchungaji atakufungisha ndoa, lakini hatakaa kwa nyumba yako.
Mm.
Wewe ndo utakaa kwa nyumba yako.
Mm.
Kila mtu anamjua mgonjwa anayekaa naye.
Mhm.
Mapenzi sawa, tunapendana, lakini ukweli ni kwamba hakuna ndoa walioenda college wakapewa certificate. Wanapewa certificate, wanaingia ndani.
Mm.
Kilicho kule ni wewe mwenyewe utaenda kupambana nacho. Na ndio maana unaambiwa utapewa mume mwema, utapewa mke mwema, si ndio?
Mhm.
Lakini je, huyu alipokuwa anakutongoza hakukuonyesha mabaya? Alikuonyesha mazuri ya kwamba hakuna kama wewe, siwezi kula bila wewe, siwezi kulala na kuota wewe, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Yale maneno mazuri mazuri haswa ikija ikifikia talaka, kama vile tunavyosema, yale maneno mazuri mazuri katika ndoa huwa yamewekwa wapi? Ule umuhimu wa kuwa wewe umefanyika mke wa mtu, huwa umuhimu ule umeenda wapi? Ndio sasa tusimame tuseme niliachana na huyu mtu. Je, mimi vile nimeingia katika ndoa nilikuwa nataka kutoka katika ndoa?
Shikilia hapo nyanya. Jonte anasema tuchukue mapumziko mafupi, tarudi na mengi zaidi. Ndio mdahalo umeanza, zungumza nami, lakini pia vile vile tutaelekea kaunti ya Kiambu na pia Narok, tusikie wanalipi la kusema baada ya mapumziko mafupi.
You wanted your way with everything.
That's not true. You know Sander always got his way with everything.
And now that he's dead, are you ready to take his place?
Did you disobey me? Huh?
Ramon. Ramon.
Are you working for the Sagrados now?
And to my beloved wife, I hereby bequeath all of my remaining assets.
That's impossible!
But it is written in his will, ma'am.
I have been suspecting you of killing Sander. What if I'm the one next in line?
Widow's Web.
Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Kalenda ya Mungu sio kama ya mwanadamu. If it's today unaamka kupageko, nobody can stop the reggae. Walionidharau watanisalimia.
To get Kalenda ya Mungu by Kopa Gekon, dial *812*800#.
Skiza na Nation.
Ambapo wazazi wanafanya talaka, watoto hawafai kuambiwa, manake huyu mtoto kiwango chake cha akili hawezi akareason ya kwamba huyu mzazi wamekosania hiki ama kile. Kwa hivyo iwapo mzazi alimdanganya mtoto, tulikosana na mama kwa sababu ya hii ama lile, yule mtoto hawezi akatofautisha. Hivyo ningesema mtoto aweze kuelezwa sababu ya wazazi kukosana akiwa mkubwa ama hata asijue.
Wazazi wanapoachana, yabidi watoto wasihusishwe kwa hayo mambo, kwa sababu mtoto wakati anapowekwa mawazo ya fujo, vita akiwa mdogo, hasahau haraka kama watu wazima. Watu wazima husahau na wanasamehe kwa haraka sana, lakini mtoto hana nafasi ya kusahau. Watoto wengi wakikua na wakuwa watu wakubwa hawapendi ndoa, hawapendi jamii na hawapendi kuoa, kwa sababu walihusishwa kwa vita za ndoa wakiwa wadogo.
Wakati imefika ndoa imefujika na bibi na bwana hawawezi kukaa pamoja, kwa maoni yangu, bibi na bwana wanafaa kuelezea wale watoto, sisi kutoka leo hatutaweza kukaa pamoja, na kwa hivyo kama ni bibi ataenda na watoto, atakapoenda na wale watoto asiende kuwaeleza ubaya wa baba yao, kwa sababu kunaweza fika wakati wakakuja kurudiana, na wakati watarudiana watakuja kumchukia baba yao kwa sababu ya makosa ama mambo ambayo walielezwa na mama yao.
Kama wako above 18, hao watu wanajua kile kitu inaendelea, wanajielewa wao wenyewe. So mkae chini na watoto waelezea ya kwamba tunawachana na mama yenu ama tunawachana na baba yenu, lakini nyinyi mko na uhuru, either mkae muwe mkitembelea baba ama mkae na mama, muwe na uhuru. Lakini ukiwaficha hakuna kitu ambacho hawaelewi, wanaelewa chochote ambacho kinaendelea. So wakae chini waelezewe na wajue ile mambo yote inaendelea.
Mtazamaji, umesikia semi kutoka kaunti ya Kiambu, na haraka upesi kuna lile jambo ambalo limejitokeza. Kuna huyu jamaa ambaye amesema kwamba ndiyo talaka itatokea, lakini athari kubwa ambayo inatokea kwa hawa watoto ni kwamba hawataki tena masuala ya ndoa, ama wanaweza jifanya ni kama wanataka, lakini siku za usoni inakuwa ni kizungumkuti. Kerry, swali ambalo linaulizwa na wengi hivi sasa ni kwamba wewe tayari ushaolewa au la, na unataka masuala ya ndoa ama hutaki?
Okay, mimi niko single, as single as a mango seed. Kama mango seed inakuanga dichotomous ndani, but nakuanga tu hivi man solo. Kusema kweli nime struggle because yes, naamini sana as a believer, naamini sana that Mungu ndo ametengeneza ndoa na anataka kujionyeshana duniani kwa hilo ndoa. Anasemanga I'm the bridegroom, the church is the bride. Na unajua kuna every time ukisoma tu Bible unaona tu bridegroom, bride, wedding, great wedding. Hiyo hata tukichukuliwa nyakuliwa itakuwa wedding. So kufuata nyayo za Bwana nataka sana sana, pia nataka kumpatia some grandchildren na pia babangu.
Naam.
So I desire it, but I've really struggled relating.
Kwa nini una struggle? Ni kwa sababu ya kile mamako na babako walipitia?
It plays a role. Imecheza role kubwa juu kuna times naonanga sign moja hivi nishaiona mahali nasema itaisha na bolt.
Unatoka. Kwa hivyo wewe ndio unawaacha hawa wanaume.
So pia mimi nishaiachwa. Nimeachwa vizuri. Nimeachwa. Nishaiachwa. Imagine mtu anaacha msichana mrembo mzuri. Hao watu wako sawa.
Na Kerry, wakati huu ambao unatongozwa ndoa, not ndoa, mapenzi yanaisha, hakuna wakati huo unamwangalia mamako unasikia kumwambia mama, ni kwa sababu yako mimi niko hapa mpaka leo naachwa tu?
Sijafikiria hivyo kwa sababu kwa neema ya Mungu mama alipatana na mtu mwingine na akampenda vizuri sana, so akanipatia tena hiyo hope ya even pia my dad is also married, so wote walipatana na watu na wanapendana, darling, sweetheart, the happiness.
Aha. Unaweza pendwa.
So walinipatia hiyo like kuna ndoa nzuri, kuna nuru gizani.
Kuna nuru gizani. Kabla tujamsikia mama ambaye kazi umesikia alijitosa pia katika mapenzi mengine, unasemaje wewe ukimwangalia Kerry unamwona ako sawa ama bado ana uchungu? Kwa sababu ulisema wewe ni nabii mwaka 2020.
Sasa hapa ana uchungu wa nini? Manake jambo lilimfanyikia mamake, si ndio? Na mimi husema siku zote hakuna mwanadamu ambaye ako kamili hapa chini ya jua, ni Mungu peke yake.
Naam.
Yaliyopitia mamako usiyabebe, we beba yako, kwa sababu aliyemtongoza mamako si anayekutongoza wewe. Unasikia?
Lakini ni familia yangu ilivunjika yangu.
Sijakataa. Unajua saa nyingine mimi si ati kwamba sina hisia, na hisia, lakini ati kwa kuwa mamangu aliachwa mimi pia nitaachwa.
Naam. Naam. Lakini kuna ile mizizi.
Usijitabirie jambo ambalo haujalipitia.
Basi kwa nini mahusiano yake hayadumu?
Kwa sababu gani huyo hayadumu? Amejibebea kuwa hata mama alifanyika hivi, mpaka ulitoe hili. Anayelima shamba haangalii la mwenzake lilivuna nini, anang'ang'ana na lake. Ikizidi sana utauliza tu mbolea gani uliweka, si ndio? Na zamani tukisema hakukuwa na washauri, walikuwa nyanya zetu hawa walikuwa wanakaa, alafu siku moja moja anaita wakaza wajukuu, wanawaongelesha. Sasa huyu anaongea yake, yule anaongea yake, nyanya atayasawazisha. Mara nyingi tunasema wacha tu ninyamaze, Mungu atanitendea. Ukinyamaza ndo unachomeka ndani. Afadhali ulitoe, hata kama litaenda kusemwa, lakini umelitoa litapata suluhisho. Na mara nyingi mimi husema anayefutwa kazi si huyo, si mume wa kuachwa, maanake ni changamoto zile. Anayegonjeka sio mume wa kuachwa.
Lakini hajatuambia kwa nini waliachana.
Na hata sitaki kujua, kwa sababu wanaotutazama pia hao wanapitia.
Naam. Naam.
Lakini naye pengine anasema nitafanyaje? Sio suluhisho kutoka katika ndoa. Manake ingekuwa tukitoka katika ndoa tunakatwa hisia, ningesema.
Ilikuwa makosa kupata mpenzi mwingine? Atatuambia.
Sijasema ni makosa.
Ni swali nauliza.
Kwa sababu gani? Huwezi ishi bila mwanamume kama mwanamke.
Wewe kengele iko wapi?
Hisia tuko nazo. Hisia husisimuka na hisia hazitimiziwi na mwanamke mwenzangu.
Huko ni wapi?
Mpaka nipate mikrofoni itengeneze amplifier yangu. Hapo ni ukweli.
Ngoja tusikie, ngoja tusikie.
Lakini tukianza kusema ati mimi ninamwacha yule na sina haja ya mume tena, tunadanganya.
Uongo.
Kwa sababu gani? Hisia tuko nazo. Lakini je, nitaenda nikienda kwa sababu ya hisia ama nitailinda heshima yangu kwa sababu ya hisia?
Mama Kerry Kagiri, ni hisia zilikufanya ujitose katika Si ungoje ajibu.
Ni hisia.
Hebu tueleze ni hisia zilizokufanya ujitose.
Hata huyu amejaa hisia tele. Hata akaye akatua
Ujitose.
Nani huyu?
tafuta mume uolewe. Kaa kombo
Mama
Aya, natafuta.
kombo hapo.
Mimi nacheka tu.
Ai jamani.
Ni hisia zilizokufanya ujitose kwenye ndoa mara ya pili.
Tunaendelea vizuri. Ninataka kusema lakini nakushukuru sana mama.
Kabisa.
Mhm.
Nilikuwa nasema hapo mbeleni mambo ile changamoto zile tulikuwa tunapitia, hata sana sana tunaficha kwa sababu hutaki hata kuambia ule mshauri na wako.
Mm. Naam. Naam.
Kuna mama kanisa kama kwetu, ule mama ananilinda kiroho, ni wa kushauri, lakini humwambii.
Mm. Mm.
Lakini unaona ukienda kuambia mtu mwingine unatoa mwenzako nguo, na sasa unakimya tu hivyo.
Ah.
Na lakini kuna kitu nataka kuchangia niseme, sisi zote tumeumbwa different.
Aha. Mhm. Mhm.
Biblia inasema ya kwamba tuko mwili mmoja wa Kristo, lakini tuko viungo mbalimbali. Kile huyu anafanya siwezi fanya, kile kingine kama huyu saa ingine nataka kuimba ile alsato yake, ile soprano yake, siwezi, ama kuchangia vile anafanya siwezi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Anadio hata kuna kuanga kwa nyumba huyu ako na
Kwa hivyo nikikuharakisha mbele, uliona huwezi vumilia bila mwanaume?
yes. No, yes, no.
Ah? Eh.
Ninataka kusema sijajibu.
Ni hivyo ashajibu.
Ninasema unakaa, unajua ukitoka tu unakaa, kwa sababu nakumbuka nilikaa nikatoka miaka 5, nikakaa I think mwaka wa
Ngoja jibu mama. Ehe. Naam.
Miaka 6.
6.
Mm.
Nikikaa mwaka wa 6, sasa hiyo nimeanza kupona na ninaona sitarudi kule, sitarudi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni saa ile ya kuja kwa fellowship sijui nini, unaenda na unasema juu ya hisia, unaona kaa umepona, unaangalia umeona mtu mwingine, lakini mtu ule nilipatana naye alikuwa hata yeye ameachwa, bibi yake alikuwa
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mukatiana moyo.
amekufa, alikuwa yes, tukatiana moto, tukazungumza kabla tujue, ndio unaona ni hata huyo ndio anasema alikuwa hapo
Proposal.
nikaona proposal, watoto wote wakaitwa wakasema hii hawa wawili wana, lakini kwanza
Mi niliambiwa, na ndasema kwa kizungu,
Mamako alikuwa anateseka.
Mm.
alisema, "I have found the woman I've been looking for and it's your mother.
We. Hii.
So let's just become a family."
Na sasa Kerry, ilikuwa vipi wewe? Kwa sababu kuna dadii bado, alafu unaona mwanaume mwingine sasa ana Mhm.
Ilikuwa ngumu, by the way. For a long time, I used to feel like I'm like cheating on my dad by loving my stepdad.
Mm.
But there's enough love for everybody in this world because alikuja kama mtu amekuja ametuchukua sisi wote, ametupenda sisi wote, amependa mama, ako na watoto wawili, all of, I think even my younger sibling alikuwa maybe six, that time sasa 16 years about.
Mhm. Mhm. Mm.
So alituchukua tu si wote, anaturusha si wote kwa gari, anatufanyia tu everything.
Mhm.
So he came ready for the responsibility of being a husband and a father.
Mm. Naam, kuna wakati Kerry ulikuwa unakaa hivi unaangalia baba wako na baba wako wa kambo, unaanza kuwalinganisha.
Of course.
Mm.
Mara mingi sana, mara mingi sana. But I think the good thing is that my biological dad doesn't live in Nairobi. So he lives outside of town.
Mm.
So I could literally switch off and go and have an amazing time with my dad and connect.
Mm.
By the way, watu wengi wananijua, niko na uhusiano mzuri sana na my biological dad.
Mhm.
Na pia nilikuwa na uhusiano mzuri sana na my stepfather.
Ah, alifariki.
Yes. Yes, he rested on September the 12th last year.
Mm.
And kitu moja najua, na ndio maana tulitikia kuja kwa hii interview, angefurahia sana tukiongea hii maneno kwa sababu alikuwa mtu wa kuongea ukweli.
Yesu.
Mm.
Hata angekuja hapa, angekuwa pia, hata mi nataka kukuja tuongee, hakuwa mtu
Mm.
Hata babako pia angekuja.
wa kuficha ficha.
Eh? Okay.
Hi dad.
Ehe.
Kuna jambo mama amesema, akasema ya kwamba mnapokosana na mumeo, wacha watoto wasikae ni kana kwamba baba ni mbaya ama mama ni mzuri.
Naam. Mm. Mm.
Eka watoto katikati. Manake mara nyingi sana watoto hurudisha wazazi pamoja.
Mhm.
Watu hukosana, sikatai, lakini watoto huwarudisha wakawa pamoja.
Mhm.
Sisi hatujui mambo yenu yenye mlikosana, mara nyingi husema hivyo, lakini tunataka murudi.
Mm. Lakini Kadzo, kuna kina mama ambao wengi tumewasikia wanasema kwamba wanashindwa kusonga mbele, kujitosa katika mahaba mapya kwa sababu wanaona kana kwamba hao watoto watawaona vibaya.
They are missing out.
Mm.
Ni kwa sababu ya vile walivyowabeba.
Mm.
Mtoto namlea na kumfunza kuanzia mtoto.
Nimekwambia usimkosanishe mtoto na babake ama na mamake.
Ni kweli, ni kweli, hiyo ni kweli.
Wacha mwenyewe aseme mama fanya hivi.
Ajine.
Lakini usiseme babako ni mchawi, babako alienda na meli, babako wengi wanawaua nini na wako hai. Baadaye mtoto akija akijua kumbe babangu alikuwa hai, anarudi anaanza kukuchukia wewe kwa uongo. Sasa anajua kumbe hata uongo pia mamangu alikuwa muongo.
Wacha tusikie kutoka kwa Mama Kerry. Visa vingi kwanza sasa vinajitokeza ndani ya TikTok kwamba wanawake wanakaribisha wanaume wengine katika maisha yao.
Yes.
Haukuwa na hofu labda pale tu mwanzo baba wa kambo wa Kerry akianza kukukatia, labda unaona ai anaweza hata mchumbia mtoto wangu, kwa sababu vinatokea. Security ya ule baba na watoto wako ulikuwa unajisikia vipi?
Mambo hayo hukua, lakini kuna kitu kimoja kama Mkristo. Unajua nimekuwa nikiwa Mkristo, hata hii mambo yote ilikuwa inafanyika nikiwa Mkristo, na mtu anatumika kanisani, unaendelea na unaomba Mungu. So saa ile unaona amekuja huyu baba yao, baba wa kambo nao, my late husband tuseme, nilikuwa nimejua amekomaa. Mnaongea mambo yote. Ukimwona mambo ile mnazungumuza na kama yeye na amesema ukweli, ka angeitwa tuzungumuza vile tunazungumuza. He was so open, alikuwa mtu open, ataendelea na kuongea. Kitu kingine alikuwa anaogopa, alikuwa mtu wa kuogopa na kumcha Mungu. Kwa hivyo mnaomba pamoja na ukaona kiwango yake ya akili ya kukomaa. Hawawezi enda tu aanze kucheza. Walikuwa na keti pamoja kama huyu wanaimba pamoja. Na ninataka kusema kitu kimoja. Akiona Kerry ako kwa TV ama ako na kitu, kuna wimbo iko hapo TV, alikuwa anasema kuna kitu nataka kukuonyesha wewe ulikuwa kazini, mtoto wangu Kerry ama Wamboi ama Poi alikuwa. Kwa hivyo anaiweka,
Yaani unaona anafurahia watoto wako.
anafurahia kuona na anafurahia kuona wakiendelea.
Naam.
Si mtu vile mtu anaona wivu, hawa wanaendelea hivi. Alikuwa mtu wa kuendelea mbele.
Lakini naye mapenzi alikupatia kisawasawa.
Na akakuwa mtu wa hata nikitoka kazi, hebu niseme, kwa sababu ninafanya kazi kutoka 8 o'clock mpaka 5. Wakati ule nimekuja nimechoka sana, napata chakula. Amepika, alikuwa better chef than I would say than I was.
Kinachojitokeza mtazamaji ni kwamba unaweza pitia talaka na bado upate mapenzi na pia watoto waweze kushurutishwa katika haya maswala yote.
Yes.
Nachukua mapumziko mafupi, tuelekee madukani, tunarudi na mengi zaidi. Tukija sasa kumalizia, tujue pia kifo cha huyu mzee ambaye alileta mahaba kimewacha pengo lipi kwa Mama Kerry na pia kwa Kerry. Usiende mbali.
I want you to picture this. Me and you, lead roles in the hit TV series.
Orders zilikuwa mingi sana, so ilibidi nimechange strategy. Cheki, I made a choice, okay? Sawa?
Unajua saizi kina Jada are very mad about the last game. So we have to train hard or go home.
So najaribu kusema nitakuwa addicted.
It's a good addiction.
I think that is one of those special Vera cards.
I trust Dettol to protect my child in school. Let Dettol be your shield. This back to school, buy Dettol Value Pack and enjoy more rewards.
Looking at even the first 4 months of the current financial year, and if you look at on a prorated basis, we actually lower by 128 billion Kenya shillings vis-a-vis 78 billion a similar period a year ago. I don't think there's a scope of a financing program Probably now that leaves us to either a precautionary lending instrument, what we had prior 2000 and before 2018, the standby arrangement, or even a non-financing program. On the Eurobond side, we have the $900 million maturing in 2027, but it's maturing in piecemeal. So this year we're anticipating $300 million maturity around May thereabout. So that has been staggered.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Sikujua accident imeanzaje, na najikuta tu niko kwa windscreen natoka nje.
Watu 9 wafariki na baadhi kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti za barabarani katika kaunti za Kericho na Nandi.
Msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu.
Mzee mmoja katika kaunti ya Bungoma anazuiliwa na polisi, kisa na maana mzozo kati yake na mwanawe wasababisha kifo.
At night, mainly from 6, I was coming here to Kiawara, begging some people to give me hustle job, that is rebagging onions.
Tuna habari ya wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa KCSE licha ya kupitia msururu wa changamoto za maisha. Na Rais William Ruto ahudhuria mkutano wa kanda ya Afrika kuhusu kilimo toshelevu nchini Uganda.
I want you to picture this. Me and you, lead roles of hit TV series.
Orders zilikuwa mingi sana, so ilibidi nimechange strategy. Chiki, I made a choice, okay? Sawa?
Unajua saizi kina Jada are very mad about the last game. So we have to train hard or go home.
So najaribu kusema nitakuwa addicted.
It's a good addiction.
I think that is one of those special Vera cards.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Vizuri kwa watoto tukiwaeleza ukweli vile kulivyo, si kuwaficha ficha vile kunaenda, wanaambiwa reality, wanaambiwa hivi kunaendaga hivi. Anastahili kuambiwa ukweli. Tulikuwa urafiki, tulikuwa ndoa na mimi na baba yako, utofauti ukakuja tukakosana hivi na hivi, so ninamuelezea ukweli mali ataenda. Akisema atafuata mambo ya babake, unamwambia babake ako hapa, hautamficha, utamwambia juu ni baba yake, juu hata usipomwambia atamtafuta, ataulizia majirani, ataulizia marafiki na ataambua tu pale babake ako. So ni ukweli kumwambia tulitengana juu ya hii na hii, lakini tuko pamoja, huyo ndio baba yako. Hata uende wapi uende wapi, huyo ndio baba yako, umuheshimu pamoja na hiyo jamii.
Mi ningetaka kuwashauri hao watoto wetu. Wakati ule mtu anataka kujua babake pahali alipotoka, ni vizuri aulize kwa heshima, juu wengine wanakujanga na kisirani, wanaulizia baba yao alikuwa mgani, na saa zingine wanatutia hofu. Sasa mi ningesema mtu awe akisema kwa upole ndio anaonyesha baba yake pahali yako. Na mimi ningesema sisi wazazi tunafaa kuonyesha watoto pahali wametoka kwa mababa zao na wajue familia yao. Mtu aonyeshe mtoto pahali babake alipo. Kama ni kwa ile boma alikuwa amemzaa huko au alikuwa ameoleka kule wakatengana, anafaa kumwambia ukweli.
Baba asifichwe jamani. Mama Keri Kagiri, haukumficha kabisa Keri kwa babake.
Huwezi ficha.
Hata hakuna siku moja ulimwambia babako ni mtu mbaya usiende huko.
Hapana, not at one time. Kwanza huyo ni baba yake.
Biblia inanifundisha ya kwamba tu waheshimu, na vile tutawafundisha kuwaheshimu ndio hata wakienda kwa nyumba zao wataheshimu. Kitu kimoja nataka watu wajue, na ninasema hivi kwa Kikristo, ni ati tunakuwa sisi zote Mungu anatutazama. Makosa ile nilifanya niseme, kwa sababu pahali si kusema nataka kufafanua, ni vile nilikuwa nasema tuko na temperaments tofauti. Watu wa kizungu wanasema kuna melancholics, kuna sanguines, kuna
Cholerics.
Choleric, phlegmatic.
cholerics and so on and so on. Na tunasema hizi zote tuna behave differently. Na tunaweza fikiria mpenzio anakuchukia kwa sababu uko hivi, lakini anataka utone down, hiyo ndio yake. Namba 2, kuna mambo ingine sisi zote tunaangalia, tunaona hata love language. Kuna mmoja anajua kuheshimiwa ndio love language, mwingine kuguzwa, mwingine kupewa kitu, mwingine kuongeleshwa na vile vile.
Yako ni gani?
Mi napenda kuongeleshwa sana. Tuongee na wewe ndio napenda. Ndio naona anga unanipenda ikiwa uta ni engage, utakaa ukizungumza na nikikupigia simu. Hata kuna wakati nilikuwa nawaambia watoto wangu, si tu nataka kwanza wakati huo nataka tu kusikia sauti yenu, nikijua mko sawa hata mimi naendelea. Kwa hivyo hakuna wakati mmoja ningeambia hawa watoto baba yao si huyu. Hiyo ni makosa kwa Mungu. Na mjue Mungu wetu anaona siri zote. Hakuna kitu naweza ficha.
Mama Keri, haraka upesi kwa sababu muda unazidi kutupatia kisogo. Katika mahusiano ya Keri na hawa wanaume ambao wanakuja wakimtongoza, wanakuja wakimtongoza, wewe unacheza nafasi gani? Je, kuna wale unaona unasema Keri huyu ni kama baba kumwacha?
Hapana. Hata siwezi sema kitu kama hiyo. Kitu kile ninaangalia kama sasa hivi amekuwa msichana mkubwa na amefika miaka ya kuoleka. Tunaangalia, ninakuja na wasalimia na wapenda sana sana, nawaalika hata kuja kuwapikia kwa nyumba. Tukiendelea tu namwambia kile nitafanya, umenionyesha rafiki yako, nitaendelea nikimuombea. Nitaangalia tu hata mambo yake. Anakuja tu kwa sababu tuko very free. Kitu kimoja nataka kuambia wazazi ni wakuwe marafiki sana na watoto wao. Ati hakuna kitu mzazi atafichwa. Hata saa ile ameanza, unajua kuna wakati utaona huyu anakaribia. Ninamwambia mtoto wangu nimeona ni huyo, nimeona huyo anaitwa Jimso ama nani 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 nani. Kwa hivyo nitaachwa.
Unakaa kuna Jimso mahali eh?
Si nimemuona lakini si unaona?
Au ni Jackson huyu director.
Umeona?
Ushamuona?
Nimeshamuona. Kwa hivyo naenda tu namwambia tu mimi nitaachwa nikimuombea.
Ah, okay.
Anakuja anani, you know
Hey.
Ashakuja kwenu Jackson?
kuna leads.
Ashakuja, ashamuona amesema.
Unajua? We, usi unaona tumambo, unaona sasa ile amekutembelea.
Ehe.
Utaona kaa huyu mtu anaficha kitu. Kwa hivyo naambianga mtoto wangu aangalie mambo ile anajua hii nitakaa nayo, na kwa sababu ninaona anaegemea kutumikia Bwana na full time.
Naam. Ehe. Naam. Aya.
Huyu mtu atamsaidia kufanya hivyo. Mtu yes.
Shikilia hapo Mama Keri. Aha, Keri, ukiwa katika umri wa miaka 16 ndio wazazi wako walitengana. Baadaye kidogo, baada ya miaka 6 hivi mama akapata mpenzi, akakuwa kama baba mzuri kwako. Baada ya miaka mingapi hivi umekuwa na dadi?
14 years.
Baada ya miaka 4 amekuacha tena.
14.
Wewe ukikaa hivi unajiuliza, Mungu, kwa nini tulikosea wapi?
Yeah, ilikuwa kitu ngumu sana, but unaposema hivyo nakumbuka kuna watu wengi sana wamekuwa estranged na their fathers na baba wao bado wako uhai. Tafadhali find that man, 'cause kuna ile mapenzi baba anakupatia is a drug. It's so good. Ukipendwa na baba yako, kama babangu ananitanga pumpkin darling. My stepfather used to call me my friend. Hiyo ndio message zetu. Alikuwa anaita good girl. Kila saa kwa message zetu nikikuonyesha happy birthday good girl, how is my good girl, good girl. So hiyo ilikuwa inani excite sana. He really used to call me that. Alafu pia kuna mama alikuwa ananitumia sometimes nimpigie. I had some favor with my stepdad. Kusema ukweli ilikuwa kitu ya uchungu sana. I never in my life, like hata watu wote ni wenye wako karibu kukufa kwa family, sikuwa nimemcount kwa hiyo list. Unajua kuna watu wengine wako wagonjwa, watu wengine wanapitia hili na lingine, kuna watu wengine tu wabaya. Yeye sikuwahi imagine atakufa, in fact bila kuona harusi yangu, kwa sababu alikuwa anani encourage sana, alikuwa ananiambia it's time, it's time, how is it going?
Who are you talking to? Bring them, let's see them, let's interview them. So alikuwa very involved kwa my dating life. Alikuwa ananishauri sana. Pia alikuwa na lie detector.
Kwa hivyo siku ya harusi ulikuwa unatamani utembee na wote wawili?
Actually, alikuwa nifikishe a certain point, then my dad takes it.
No, it's okay, it's okay. Mama, ilikuwa vipi kumpoteza mpenzi ambaye alikuja kuonyesha mapenzi baada ya kupitia kipindi ambacho huko unajua mapenzi ni nini?
Kitu ile ninataka kusema, hata ikiwa sasa emotions zinaanza kufika, lakini lazima message to put across.
Tunaweza pata maybe tissue for Kerry, yeah.
Siku hiyo, yes, siku hiyo ya kuaga kwake, kile kinanifanya hata nikuwe na nguvu. Siku hiyo alisema, ikiwa ni wewe umeambiwa uende uombe, tulikuwa tunaenda pahali rafiki yetu alikuwa amepoteza mwanae na ni neighborhood tu, haikuwa mbali. Akaniambia ikiwa ni wewe unaenda kuwaombea, kwa sababu anajua kile nilikuwa napenda, kuna wakati nilimwambia, unajua saa hii ninafanya kazi kwa corporate, lakini masomo ile nataka kusoma ni ya kibibilia. Kwa hivyo 2015 nikaanza kusoma theolojia, na ni yeye alini encourage, akalipa school fees yote. Wakati ule ulifika wa kutembea, akasema na utaenda ng'ambo na watoto ili upate hiyo cheti ukuje. Kwa hivyo siku hiyo alikuwa tu anasema mambo yale yote. Hata tulikuwa tuna vipindi, nilikuwa napenda vipindi kusikia vile mama anasema, na kwa hivyo ananiambia, si hata wewe sasa mambo ile nasikianga ukiongelesha hapo, si ni kama ule vile huyo mama amesema.
Kwa hivyo alipokuacha ni kipi ambacho kilikuja akilini mwako?
Yes. Hebu tuseme tu kile kinakuja, unajua unaachwa kwa giza na confusion. Mtoto wangu alikuja I think 45 minutes after that, na ananikumbusha nilikuwa nasema kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu mbinguni, because unakaa hujui nyuma wala mbele. Blood pressure ndio hiyo imepanda, hata hujui, kwa hivyo huoni hata hujui vile uta continue. Lakini kitu kizuri kile kilikuja haraka haraka ni watu wengine washauri walikuwa nasema kuna each day at a time, nisonge tu kila siku.
Ngoja nikuulize swali Mama Kerry.
Yes.
Katika hiki kipindi ambacho umempoteza mpenzi wako, Baba Kerry alikuambia pole?
Saa ingine aliambia watoto, mimi si kuongea, sijui kaa aliambia watoto wake, sijaongea na yeye lakini unajua hujui feelings za mtu. Ninajua tu vile ako Mkristo na namjua ni mtu anamcha Mungu, najua tu alisikia, alisikia.
Naam, tumalizie. Kerry, unaweza sema nini kuhusiana na divorce kwa watoto, kwa sababu kuna wale watoto ambao wanaipitia na pia kwa hii safari yote ambayo umepitia?
First of all, there's something mama amesahau kusema. Mama alikuwa anangoja sana kufanya retire. She's retiring on February 20th after serving at Kenya Power for over 20 years, over 25 years. So alikuwa anaangalia sana hiyo retirement, sasa wakae pamoja wafanye mambo yao. Walikuwa na mambo hao wawili. It was beautiful to watch them even fight sometimes. It was good to see them banter and just have a really good relationship. For me, naweza sema kwa anyone who's passing through divorce and your parents are divorcing, number one, you need hope in terms of your own life. Utashikilia nini kwa hiyo time? Kwa sababu ukishinda umeangalia kenye inafanyika na wazazi wako, then utapoteza mission yako ya maisha. So number one, find a comfort, find a community, but also find God. Mi nakumbuka Mungu mara mingi nikilia, juu nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nafikiria tu familia yetu imevunjika, nalia, nalia, nalia. In fact, sister yangu ndo alikuwa anani encourage. Na nafikiria sahii kama singekuwa na Mungu, ningepotea vibaya sana, because unatafuta comfort kwa pombe, hiyo nilifanya, unatafuta comfort kwa just wrong relationships, na hakuna kitu itakupatia hiyo comfort. So for anyone mwenye anapitia, and number two, let me talk about families, watu wenye wanakusurround kama marafiki. Be there for people who have divorced. I remember the one person mwenye alikujanga kwetu akaknock, I will never forget. Alikuwa neighbor yangu anaitwa Ngare. Ngare aliknock gate, akaniita, akaniambia, "By the way, nimesikia your mama has gone." Akaniambia, "I'm so sorry." Na imagine sijaisahau hadi leo that he's someone who comforted me.
Naam.
Na pia kwa Older aunties, relatives, msiambie watu hiyo ni mambo ya wazazi wenu, move on. No, it's painful and it's hard.
Now, Kerry, kwa sekunde moja tu, just talk to your mom, kwa sababu unajua anachokipitia sasa, si rahisi.
Yeah.
Amerudi tena, ni kama anaanza mwanzo, na pia pengo aliloacha babako kwako.
Imagine.
Just have a moment, mother and daughter.
I think, acha niseme asante for doing what's best for you. I'm really proud of you. You did what was best for you, and you also created for us a life that you wanted us to live. And you made a hard choice. You were shamed. We were put down. We were humiliated. You had to leave a community that you loved in the church that we were going to. You had to just start over, and you've been brave through it all. You had to brave through your family, everything. So I just want to say thank you for showing me that you can be brave. You are very, very brave. And I want to have that braveness. Yenye unaweza amua, this is not right and it's not good for me, and I want better. And mostly, my mom wants better because of us. So I've never blamed you. It was, okay, there are times that I blamed you, let me not lie. There are times when I was like, how dare you? But as I grew up and become a woman, I see the sacrifice that you made.
Haya.
So, Mami, asante, and I'm proud of you.
Please hug her.
Oh, yes, of course. Oh, thank you.
Bikazo, tuko katika hali ya kumalizia kabla tujakuja kwa mama.
Aniambi kitu?
Atakwambia ama unataka kuambia kwa sekunde moja tu ndo, kwa sababu tunafukuzwa studioni.
Haya, mwambie.
Mam, Kerry ndo huyo.
Wasitufukuze.
Wow.
Unamwambia nini?
Niseme kitu kimoja, hata amidst the tears, ni vile tu hawa watoto wamenishikilia. They've never shamed me, they've been there, is strong for me and I would want the best for them. Kwa hivyo ninaendelea, tunashikana mikono, tunaambiana kila kitu, hata nikiwa anaangalia kaa hata niko na sukari kwa nyumba ama niko na nini, hata kuangalia tu what is going on, who are your friends, what is going on, a time like this.
Wow.
And the comfort is the one that has helped me heal. Having said what I'm saying, nitawashika mkono. Mzazi haachangi kulea mpaka mwisho wake.
Naam.
Ikiwa sitakuwa ninawaambia mambo ile, nitawashikilia, nitawaombea, nitawaongoza.
Utaninunulia nini na pesa ya retirement?
Yes.
Aya, sawa, hizo za retirement sasa naona atazungumzia
Yes.
Tuongee baadaye.
nyumbani. It might be a bit early, but would you love again?
Yes, yes, yes.
Oh wow. Are you okay for daddy number 3?
I'm not right now.
Of course.
No, look, look, look at this.
Okay.
Look at this.
Whatever makes her happy, it's her life.
Aya.
Yes.
Kazo, tumalizie.
It's your life.
Tunafukuzwa. Sekunde 3.
Jambo ambalo amesema kweli uliyapitia mwenyewe, lakini uzuri ni kwamba unamjua Mungu na kiatu unachokivaa ni wewe mwenyewe unajua vile kinavyokubana. Na ni kama tu vile watazamaji
Ndio.
Haya.
wanavyotuangalia. Kila mmoja ajikungute na aendelee na maisha, sio mwisho wa maisha.
Naam.
Manake tunafunzwa kupitia kwa makosa ama kupitia kwa mitihani.
Haya.
Kwa hivyo changamoto kwa binadamu ni kawaida, ni kuzikubali na kusonga mbele.
Tutafukuzwa jamani. Aya. Aya mama, ndiyo maisha jamani. Asante sana Kerry Kagiri, unafanya kazi nzuri ndani ya YouTube.
Asante.
Pia ameanzisha kipindi cha Dating Stories, mnaweza mtafuta pale.
Yes, the dating stories. Yes.
And thank you so much Mama
Like, share, subscribe.
Yes.
Mumbi kwa kazi njema ambayo umefanya. Mwenyezi Mungu atakupatia mwanga
Salimu bibi huyu.
Amen.
katika maisha yako. Kerry, harusi tutakuja. Bikazo pia asante sana. Mtazamaji, sina mengi, tunakamilisha hapo na moja kwa moja tunaingia katika taarifa za NTV Weekendi.